Hali ya taharuki ilitanda mjini Kapenguria, kaunti ya West Pokot, baada ya wanaharakati pamoja na wenyeji wa maeneo ya Kanyerus, Nakwijit, Orwa, Endo na Katikomor kuandaa maandamano ya amani kutokana na unyakuzi wa ardhi maeneo hayo. Wakiongozwa na Kimutai Kirui ambaye ni mwanaharakati, wenyeji hao waliwasilisha kesi hizo katika afisi ya kamishna wa kaunti hiyo, bunge la kaunti hiyo na kwenye afisi ya seneta wa kaunti hiyo. Kulingana na wenyeji hao, visa vya unyakuzi wa ardhi vimekithiri kaunti hiyo, kwani baadhi ya mashamba yana zaidi ya hatimiliki moja, suala linalozua kiwewe cha mtafaruko miongoni mwa wenyeji. Kwa sasa wenyeji hao wanamtaka waziri wa ardhi nchini kuingilia kati na kutatua swala la unyakuzi wa ardhi, kwani viongozi wa kaunti hiyo wameshindwa kutatua mgogoro huo. Waandamanaji hao hata hivyo walikumbana na upinzani mkali kutoka kwa vyombo vya usalama eneo hilo, kwani kamanda wa polisi alidai kuwa afisi yake haikuwa imepokea ombi la waandamanaji hao kufanya maandamano ya amani.
And that is why we are complaining always ya kwamba president afanye kazi Kenya hii. It's not the president. It is these people who represent the president katika counties. Kama county commissioner, kama watu wa land, mpaka chief. Tunalia kila siku president Kenya hii ni mbaya. Tunalia kila siku police are corrupt. Police are never corrupt. We have people who are corrupt, more corrupt than police. Na wako land.
Nne, ECD, primary, secondary pamoja na kanisa, shamba ya mtu mmoja. And then cha kuwa mbaya zaidi akakatia watu hiyo shamba ya huyo mzee. Huyo mzee aling'ang'ana mpaka 2022 akalala ama akakufa. So niko nasimama hapa kwa niaba ya hiyo familia.
Records hapa inasema na tuko nazo. Sisi yayo West Pokot alifanya investigation akagundua kwamba all land process ambayo inafanyika West Pokot are just simply fraud. Na ndio iko hapa, hiyo report yake iko hapa for everyone to see. Ndio mnaona jameni wa Pokot na nyinyi wa Kenya, mwenye ananisikiza sahihi, unaona polisi wanawekwa hapa roadblock, wafunge sisi. County commissioner anataka kuongea na sisi, governor anataka kuongea na sisi.
Hata ukiona nyuso yangu, hii ni nyuso ya mtu ambaye ameghadhabishwa sana na mambo ambayo yanaendelea hapa hivi. We have a petition here, and this petition is directed to three arms of the three offices kwa serikali. Tuko hapa leo kwa Senate, na this thing is very detailed. Nilikuwa ukiniona nimevaa flag ya Kenya hapa hivi, I'm remembering the first stanza ambayo inasema "Justice is our shield and defender."